Hawa ni baadhi ya wanafunzi wa shule ya sekondari Itope wilayani Kyela mkoani Mbeya. Itope ni kati ya shule nyingi za sekondari mkoani Mbeya ambazo kama zilivyo shule nyingi mkoani humo zinakabiliwa na changamoto ya uhaba wa madawati kwa wanafunzi. Na hawa ni wanafunzi wa shule ya sekondari Kimo iliyopo wilayani Rungwe.
Tuzidishe mema ushirikiano wetu, ibariki shule yetu, bariki uongozi wetu, wazazi, wanafunzi, wafanyakazi wote.
Ezekiel Makota ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Rungwe. Anapaza kilio cha halmashauri hiyo juu ya tatizo la madawati kwa shule nyingi wilayani humo.
Kwenye baraza letu tuna uhaba wa madawati zaidi ya 1000, karibu na 300. Karibu shule 13 zina uhaba wa madawati.
Hatimaye kilio cha mwenyekiti wa halmashauri hiyo kinapatiwa majibu na meneja wa benki ya NMB kanda ya Nyanda za Juu, Straton Chilongola.
Ushiriki wetu katika maendeleo ya jamii. Sisi kama benki inayoongoza Tanzania tunahakikisha jamii inayotuzunguka inafaidika kutokana na faida tunayoipata. Ndugu mgeni rasmi, NMB katika mipango yake imekuwa ikishiriki shughuli mbalimbali za kijamii, mfano kusaidia sekta ya elimu, sekta ya afya na kufariji jamii katika vipindi vya majanga mbalimbali kama mafuriko na ajali mbalimbali zinazogusa maisha ya watu wengi. Kwa maana hiyo, leo tumeamua kushirikiana na shule ya sekondari Kimo na Mpuguso na jamii yote inayozunguka shule hizi kuchangia madawati 100 yenye thamani ya shilingi milioni 10.
Diwani wa kata ya Kimo wilayani Rungwe Masingi Makoe, mdau wa elimu kata ya Itope wilayani Kyela Uswege Makila na baadhi ya wanafunzi na walimu wa shule ya sekondari Kimo wanatumia fursa hii kutoa shukrani zao kwa benki ya NMB kwa namna ambavyo imerejesha huduma kwa jamii kwa kuwasaidia wanajamii.
Ndugu zangu, sina maneno mengi zaidi ya kushukuru kwa sababu shule yangu ilikuwa na mapungufu ya madawati karibu 250. Kwa nilizungumzia hilo, bahati nzuri ya halmashauri ya wilaya Rungwe kupitia benki ya NMB walituahidi kwamba watatuletea madawati. Kwa hiyo kwa kuyapata madawati haya 50 nimefurahi sana, lakini pia itakuwa ni changamoto kwa wazazi. Maana ndugu zangu, tulipokuwa kabla masuala haya hayajaenda, ilikuwa imetoka kauli ya mheshimiwa ambao kwa kweli kwa wazazi hawakuitambua. Tulikuwa tumeendelea na michango ya kutengeneza madawati, lakini baada ya ile kauli basi wazazi wakaamua kuahirisha kwamba madawati yatakuja tu bure. Kwa hiyo niseme tu tunashukuru sana kwa kupata haya madawati. Tunashukuru sana halmashauri ya wilaya Rungwe, NMB Bank, baraza zima la madiwani na watu wengine wote, wadau mbalimbali, tunashukuru kwa hilo.
Binafsi nimefurahi sana na nimepata morali mkubwa sana. Lengo kubwa ni kutoa msaada na kuwaweka vizuri vijana ili waweze kukaa katika maeneo ambayo ni
Labda unazungumziaje sasa labda huu msaada huu uliotolewa na benki ya NMB na unatoa wito gani sasa kwa taasisi zingine?
NMB ameshatangulia, NMB ameshafungua milango. Tumewapokea na tutazidi kuwapokea. Kwa taasisi zingine za fedha, NGO zozote zile, wasiishie tu kuweka kwenye vikoba kufanya mambo mengine, lakini waje wawekeze kwenye shule. Ukimwelimisha mtoto ukawekeza kwenye shule, utakuwa umeshaweka kitu ambacho ni zaidi ya miaka 50 kwenda mbele.
Kwa jina naitwa Msafiri Nsajigwa, mwalimu wa sekondari ya Kimo na mwenyekiti wa kamati ya matengenezo. Tunawashukuru NMB kwa kazi ambayo wameifanya. Tumepokea madawati 50, tulikuwa na uhaba wa madawati kama 250. Hivyo tuna kila sababu za kuwashukuru. Mungu aendelee kuwatia moyo.
Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa kuweza kutukatia kiu ya kitu ambacho tulikuwa tunakitamani kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo tulipata changamoto nyingi, lakini kwa mlichotusaidia naamini tunaweza tukazipunguza na baadaye kujenga taifa bora. Jambo la tatu, ningependa kuahidi kuwa mali vitu mlivyotuletea tunaahidi kuvitunza na kuvisimamia vizuri ili viweze kutusaidia leo na siku zijazo.
Sisi tunashukuru sana kwa kutuletea haya madawati kwa sababu tulikuwa na upungufu mkubwa sana wa dawati. Tulikuwa na upungufu wa dawati 250, sasa hivi tumepata dawati 50. Tunashukuru sana na Mungu awabariki.
Unaitwa nani?
Naitwa Mesha Kiwaziri Mwambapa.
Tunawashukuru sana wa NMB kwa kutuletea madawati 50 kwa sababu sisi tulikuwa tuna upungufu wa madawati 250. Tunawashukuru sana na Mungu awabariki. Naitwa Asmani Ramadhani Kieko.
Kwa majina naitwa Agnes Said Hamisi. Sisi tulikuwa tunagombaniana sana madawati, tulikuwa tuna upungufu wa madawati. Tunasema asante NMB kwa kutuzawadia madawati.
Kwa jina naitwa Gift Julius Mwamposa. Tunashukuru sana kwa kutupatia madawati. NMB ndo aliyotupatia madawati.
James Mwakibinga, ningependa mimi nikimaliza form 4 chuo naenda kujiunga na NMB sababu wanatuwezesha katika familia.
Jina naitwa Dorcas Solo Mwakibibi. Ningependa nikimaliza kusoma niwe dokta ili nije kuwa na akaunti yangu binafsi katika benki ya NMB.
Kwa jina naitwa Faraja Aswile Mwakibibi. Nashukuru sana NMB kutuletea viti 50 kwa sababu tulikuwa na uhaba wa viti. Nataka nisome niwe dokta na Mungu awasaidie.
Kwa majina naitwa Agre Epifania Sanga. Nashukuru NMB kwa msaada waliotoa madawati 50. Mungu awabariki. Nami nimependa walivyotufanyia. Matumaini yangu nataka niwe makamu wa rais.
Elimu safi? Safi. Kimo safi? Safi. Nikisema NMB tikieni karibu yako. NMB karibu yako. NMB karibu yako. Asanteni sana.
Kutoka katika ziara iliyofanywa na benki ya NMB kanda ya Nyanda za Juu katika wilaya za Kyela na Rungwe mkoani Mbeya, mimi ni Rashid Mkwinda, MbeyaYetu Online TV.